Siku chache baada ya Pwani TV kuangazia swala la unyakuzi wa ardhi katika eneo la Kanamai, bwenyenye anayedaiwa kunyakua ardhi hiyo amekanusha madai hayo na kusema kuwa hayana msingi. Hili linajiri baada ya wakazi wa eneo hilo kuandamana wakidai kukosa makao baada ya kunyakuliwa kwa ekari 17 walimokuwa wakiishi. Mwanahabari wetu na taarifa kamili.
Mimi sikuja kutoka popote, nimezaliwa pale 1958.
Mzee Mwalimu Mwahadzi ni bwenyenye aliyedaiwa kutoka nchi jirani ya Tanzania na kuhusishwa na suala la unyakuzi wa ardhi iliyoko katika eneo la Majengo Kanamai na kuondoa takriban familia sita. Hii leo amefika katika studio zetu na kukanusha madai hayo.
Zile familia zilikuwa kwa pale hizo sita, wakati tunataka shamba yetu, kwa sababu wao waliomba na wakapewa, lakini wakaanza tabia ya kwamba hawana mipaka, kila mahali ni kwao, kila wanachoona wanatumia. Tukaona si sawa, tukaanza kuwapatia notice wahame, lakini wale wengine walienda, wakaenda, wakaenda, ikabakia familia moja.
Mwalimu ameonyesha hati miliki ya shamba lililodaiwa kuwa ekari 17 na kusema kuwa ni ekari 9 pekee.
Kwanza hizo eka 17 hakuna. Ile pale wamekaa pale, ile ni eka 3.5, na ile pale mbele ni eka 6, na zote ziko na title, nitakuonesha hapa sasa hivi.
Mwalimu Mwahadzi amesema kulikuwa na maelewano kati yake na familia hizo kuhusiana na kuishi katika ardhi hiyo.
Mzee Kadishu katika wakati ule tunawapatia notice watu kutoka, yeye alituomba atangoja akitafuta mahali, lakini baadaye ikaja sumu kwamba pale ni kwake, hataki kuondoka, hana mahali pa kwenda. Tumempeleka kwa chifu na akakubali kutoka.
Aidha, amesema yupo tayari kufanya mazungumzo na familia zilizomtupia lawama ila kwa uwepo wa taasisi za serikali zinazohusika na masuala ya ardhi. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.